يقول الراوي: فوالله لا أنسى زينب بنت علي وهي تندب أخاها وتنادي بصوت حزين وقلب حسين مزمل بالدماء.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwenyezi Mungu anasema katika Surati al-Baqara sura ya pili aya ya 214, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa wadh-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ah mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Hivyo mnadhani kwamba mtaingia peponi tu hivi hivi bure, walamma ya'tikum mathal, bila ya kukufikieni mfano wa wale ambao walipita kabla yenu, masatumul ba'sa, hao waliopita kabla yenu walikumbwa na matatizo wadharra, na madhara, wazulzilu, wakatiwa katika misukosuko, hata yakula rasul, mpaka mtume wao katika zama zao akasema, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye, mata nasrullah, lini nusra ya Mwenyezi Mungu itawafikia. Mwenyezi Mungu anasema ala inna nasrallahi qarib, tambua kwamba, elewa wewe, fahamu wewe kwamba nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Na katika aya ya surati Ali Imran aya 142 Mwenyezi Mungu anasema am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Hivyo mnadhani kwamba nyinyi mtaingia peponi bure bure, walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum, bila ya Mwenyezi Mungu kujua ni nani hasa aliyejitolea kuipigania dini yake miongoni mwenu, wa ya'lamu as-sabirin, na akatambua wale wenye kusubiri. Ndugu zangu Waislamu, Imam Hussein alayhi salam alikuwa ni miongoni wa watu ambao zinawahusu aya hizi za Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mmoja katika watu ambao walipata misukosuko na madhara, wakatikiswa katika mtihani mkubwa kuchagua mauti na uhai katika zama za Yazidi ambaye ni mrithi wa MUAWIYA bin Abi Sufyan. Pia ni katika wale ambao walipata misukosuko na jihadi yake, kujitolea kwake kumejulikana ulimwengu mzima leo, na ni mwenye kusubiri kama tunavyojua. Subira ya Imam Hussein inaeleweka na kila Muislamu ambaye siyo nasibi wala mnafiki, anajua ni jihadi gani ambayo Imam Hussein aliifanya katika kuunusuru Uislamu dhidi ya unafiki wa MUAWIYA na vibaraka vyake waliokuja baadaye na mtawala wake aliyemweka Yazidi bin MUAWIYA. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Na Mwenyezi Mungu ameijua jihadi ya Imam Hussein alayhi salam na ameiona subra ya Imam Hussein alayhi salam, na Waislamu wameshuhudia hayo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Ama katika suala la MUAWIYA ambaye ndiye hasa msingi wa kuuawa kwa Imam Hussein, mara nyingi anapotajwa MUAWIYA huwa watu wanakasirika sana, wanasema kwamba nyinyi Mashia mnawatukana masahaba wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallama bila kutambua kwamba ni wao ndiyo waanzilishi wa kuwatukana masahaba wa Mtume, kwa sababu katika vitabu vyao vimejaa uoza wa vitendo vya MUAWIYA na uoza wa vitendo vya makhalifa wao. Lakini kama kawaida mti wenye matunda ndiyo unaopopolewa, na kwa rehema zake mti huo na kwa huruma zake kwa wanadamu mti huo huwa unaachia matunda yaanguke ili kushibisha matumbo ya hao wenye njaa. Kwa hivyo tupo hapa kuthibitisha au kuyashibisha matumbo ya wenye njaa kwa kuambia kwamba vitabu vyenu ndivyo vilivyothibitisha matendo ya MUAWIYA ambaye mnasema alikuwa ni sahaba wa Mtume na alikuwa mwandishi wa wahi wa Qur'an al-Karim na alikuwa ni khalul mu'minina, yani mjomba wa waumini. Kwa hivyo huyu mjomba wa waumini na mwandishi wa wahi Na sahaba wa Mtume, nyinyi mumeandika katika kitabu chenu cha Ansabul Ashraf, na mimi ninasoma insha Allah qismu rabi' juzuu ya kwanza ukurasa 129 mpaka ukurasa wa 130, hadithi nambari 377. Nadhani huwezi kukosa kuisoma hadithi hii. Inasema wa hadathana Yusuf wa Ishaq, alituhadithia Yusuf na Ishaq, qala, wamesema hadathana Jarir, ametuhadithia Jarir, anil A'mash, kutoka kwa A'mash, an Abi Wa'il, kutoka kwa Abi Wa'il, qala kuntu ma'a Masruq, nilikuwa pamoja na Masruq, naam, bil silsila, katika sehemu inayoitwa Silsila, famarrat bihi safain, zivikapita vyombo vya baharini. Nadhani walikuwa katika bichi hawa tabi'i huyu, vikapita vyombo vya baharini, majahazi hayo, mameli. Fiha asnamu min sufuri tamathili rijal, ndani ya vyombo hivyo vya baharini mbuna masanamu rangi za manjano, masanamu ambayo ni mfano wa watu, masanamu ya watu manake yametengenezwa ya dhahabu hayo. Naam. Fasalahum anha, akayaulizia juu ya hizo vyombo hivyo vya baharini. Faqalu, akaambiwa na watu, ba'atha biha Muawiyatu, vyombo hivyo vya baharini vimepelekwa na Muawiya ila ardhi Sindi wal Hindi, kwenye ardhi ya Sindi na India, tubau lahu, ili viuzwe hivyo vyombo hivyo masanamu yauzwe. Kwa hivyo Muawiya alikuwa ni businessman, mfanyabiashara wa masanamu, akaenda kuwauzia washirikina huko wa Kihindi. Faqala Masruq, Masruq akasema alipoambiwa hivyo, lau a'lamu annahum yaktulunani lagharaqtuha, laiti ningejua kwamba wataniua basi ningezamisha meli hizi. Naona, walakini akhafu an ya'dhibuni, lakini ninachokiogopa ni kule kuja kuniadhibu, thumma yaftununi, yani waniadhibu tu wakaniacha niko hai, naogopa. Lakini wangekuwa wananiua basi ningezamisha meli zao. Wallahi ma adri ayi rajulaini Muawiya, wallahi sijui ni mtu wa aina gani Muawiya huyu. Arajulun qad yaisa min al-akhirah, ni mtu ambaye amekata tamaa na akhira. Fahuwa yatamattau min ad-dunya, kwa hivyo ndio anastarehe na dunia hivi. Am rajulu zuyina lahu su'u amaluhu, au ni mtu ambaye kapambiwa amali yake mbaya kuwa iwe ni nzuri katika mawazo yake. Angalia riwaya hii katika kitabu cha Ansabul Ashraf cha Imamu Al-Baladhuri ambaye ni imamu wa Ahli Sunna wal Jamaa, Al-Qismu Rabi', sehemu ya 4 ya juzuu ya kwanza, ukurasa 129 mpaka ukurasa 130. Nambari ya hadithi ni nambari 377. Ndugu Waislamu, baada ya kusoma riwaya hii, naam, ambayo pia tutaisoma riwaya hii katika kitabu chingine kiitwacho Tahdhibil Athar cha Imamu Tabari.